Wa kaunti ya Kirinyaga wameitaka serikali ya kitaifa kukomesha ucheleweshwaji na wa utoaji wa vitambulisho vya kitaifa kwa maelfu ya vijana. Wakizungumza katika mkutano wa chama cha DCP, Seneta Kamau Murango amekosoa utendakazi wa idara ya usajili akisema kuwa mchakato huo haufai kuchukua miezi 5 katika enzi hii ya kidijitali. Mwakilishi wa kike Njeri Maina amesisitiza kuwa kupata vitambulisho ni haki kwa kila Mkenya na kuwa ucheleweshwaji huo ni njama ya kisiasa inayolenga kuwazuia vijana kujisajili kama wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Malalamishi ambayo imetoka hata hapa Kirinyaga yapo kwamba kitambulisho ikipeanwa, mtu akienda kuchukua kitambulisho inachukua, ukipewa kipalata cha kungojea kitambulisho inachukua zaidi ya miezi 5 ili upate kitambulisho, na tunajua inaweza kuwa ni hujuma na inaweza kuwa ni mpango wa kunyima wale Gen Z na wale vijana ambao sasa wanafikisha miaka ya kupiga kura na nafasi ya kupiga kura, kwa sababu wanajua hata wakipata hizo vitambulisho wao wanakuja moja kwa moja kwa DCP. Na kwa hivyo ningeuliza wanaopeana, taasisi na nyenzo za kiserikali ambazo zinahusika pakubwa katika kupeana vitambulisho wahakikishe kwamba vitambulisho, wakati kitambulisho vijana wamekuja kujisajili wapewe vitambulisho, wameipata kwa muda wa wiki moja na sio zaidi. Serikali ningesema kidogo mvute socks, kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia, mpatie vijana vitambulisho ili waweze kujiandikisha katika kura.
I want to tell the government, they should know if they are not aware, that every person who is of 18 years of age has a right to a national identification card. That is not a card that someone can print at a cyber cafe. It is not a card they can make at home. It must be issued by the government, and it is their right. It is inalienable because they have the right to participate in the democratic space and in elections. I want to request every person in Kirinyaga County, both male and female, our young people, if anyone has an issue of an ID, come to any of the four constituency offices, register, leave your details, leave a copy of that waiting card that you have, and we will ensure that you have an ID. You have to go to the government printers offices to get those IDs. We will get them.
Zile IDs ambazo mmekataa kupatia vijana wetu, lazima muwapatie, na vijana lazima wajiandikishe kupiga kura mwaka ujao, na ndio maana wanasema wako kadi. Kwa nini rais wetu unaumwa ukisikia vijana wamejipanga kufukuza nyumbani? Sisi lazima tutawasaidia vijana wetu, tutawasukuma na lazima mtapatiana ID zao wajiandikishe kama wapiga kura.